Karibu sana sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, mahali pekee tunapokuwa tunaongelea mambo ya usuyo, uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Jina langu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Leo basi tutakachokuwa tunaongelea hapa hasa ni kuhusiana na huu uvumi ambao umekuwa ukiendelea mitandaoni, hasa kumuhusu kiongozi wetu, kumuhusu rais wetu ambaye ni mpendwa wa wengi, ambaye ni mpendwa wa wazalendo, ambaye ni mpendwa wa watu weusi ambao wamekubali kwamba sisi tunataka kuongozwa na mzalendo namba moja Afrika, mzalendo ambaye ni Magufuli. Lakini haya yote yamekuja kutokana na wale watu ambao kimsingi ni vibaraka wa wazungu. Tunaweza kusema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu siku zote mzungu akitaka kuingia mahali ni lazima atafute mlango wa kuingilia. Kwa nini? Kwa sababu siku zote hata tuna ule usemi kwa Kiswahili unaosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kutengana kwetu ndio udhaifu wetu, lakini tukiwa na umoja ndio nguvu yetu. Kabla sijaendelea, nataka nisome hapa katika Biblia kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 15. Mithali 14:15 inasema, mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Linamaanisha nini hili neno likiwa linasema hivi? Sasa hivi umeona kwenye mitandao, imagine yaani karibia watu wote au dunia nzima imekaa kuwasikiliza watu watano tu, ambao hawa watu watano ndio wanaoleta taharuki miongoni mwa Watanzania na kuleta hofu miongoni mwa Watanzania. Hawa watu watano tu wanaosikilizwa, ambao hawa watu mnajua kabisa ni wakina nani nao waongelea hapa maana kuna Mbelgiji na hivyo. Lakini dunia nzima, yani ukiangalia BBC, Kenya pia KNTV, chama hiki cha Chadema, Tundu Lissu, Lema, John Mnyika, Kigogo, Mange Kimambi, hawa watu wote macho yote yapo kwa Rais Dr. John Joseph Magufuli. Dunia nzima macho yote yako kwa rais huyu tu. Kwa nini wataka kujua ni nini anachokiongea au ni kitu gani anachokisema? Na kuna post moja ambayo mtu mmoja aliposti akaweka picha ya Kim Jong Un, alafu akaweka picha na ya Magufuli. Akasema hawa ndio watu pekee duniani watu pekee wawili duniani ambao wasipoonekana kwa muda wa siku 7 dunia nzima inajiuliza kuna nini. Watu pekee wawili. Kwa hiyo sasa leo hii tunapoangalia au leo tunapoona hivi kwamba dunia nzima sasa ipo against, yani inaongea vitu vya ajabu ajabu na hivyo, yani kwamba iko namna gani, na wanasubiri tu atokee wamjibu nini, waongee kitu gani. Tunakumbuka alipoongea juu ya vipimo feki vya corona, dunia ikaanza kumjibu. Alipozungumza madhara ya barakoa na za nje na vigezo na jinsi zinavyoharibu watu, dunia tena ikaanza kumjibu. Alipokataa kuweka lockdown, dunia tena ikaanza kumjibu tena. Alipopima vile vipimo, alipovijaribu vile vipimo vya corona na kuanza kupima mapapai na vitu kama hivyo, dunia nzima tena ikakaa inamuongelea hivyo. Kwa hiyo ndiyo maana sasa wamekuja na propaganda kwamba rais sijui yuko wapi, sijui yuko wapi. Watanzania nataka kuwaambia na watu wote mnaomfuatilia Rais Magufuli kwa utawanyiko wetu kokote tuliko, Rais Magufuli hayuko kama hivyo au watu wasioitakia mema nchi yetu ya Tanzania wanavyoongea. Rais Magufuli yuko gado kabisa. Rais Magufuli yuko mzima kabisa. Kitu kimoja tunachoshindwa kukielewa ni hiki hapa. Tunashindwa kuelewa kwamba pia na yeye ni binadamu. Na hivi vyombo vya nje mimi navishangaa. Kwa sababu kama BBC nilivyoongea na Al Jazeera, lakini pia na KTV, KNTV ya Kenya, Unakaa unaangalia na media zingine pia hata duniani sasa hivi, kitu wanachokiongea sasa hivi ni taarifa ambazo wanazitoa kwa watu fulani wanaoleta taharuki. Mfano, nilikuwa namsikia Tundu Lissu akiongea kwamba kutokana na vyanzo vyake vya taarifa ambazo ni za uhakika, sijui kuna jambo gani linaloendelea ambayo sihataki hata kuyaongelea, kwa sababu hata Biblia inakataa, inasema no, yakiwepo mazuri yatafakarini hayo, lakini mabaya tuwaachie wabaya, wao ndio watakao dili nayo. Kwa hiyo ninachotaka kukiongea hapa ni kwamba unaona vyombo vya nje vya habari vimekazana kuchukua taarifa zinazotolewa kwenye mitandao na watu wasioitakia mema nchi yetu ya Tanzania pamoja na mfalme wetu ambaye ni Rais Magufuli. Je, tuwasikilize wao? Na wewe unaposikiliza hizo habari ukaanza kuziamini, ndio maana Biblia inakuweka kwenye kundi la mjinga. Inasema mjinga huamini kila neno, bali wenye busara huangalia sana mienendo yao, namna wanavyoenenda. Yaani pamoja na viongozi wengi wa serikali kutuaminisha kuwa Rais Magufuli yuko salama kabisa, lakini bado hawa watu wa nje au watu hao vibaraka hao bado wanaendelea tena kusema hawa wanatudanganya. Okay, walitakaje kwa mfano? Naomba kuuliza swali, walitakaje? Alafu swala moja zaidi ambalo ningependa uweze kulijua. Vyombo vya habari havina yani kuna ile tunaita professional ambayo wameisomea. Hauwezi ukachukua habari kutoka kwa mtu hiyo hiyo habari ukaenda kuipublish kwenye vyombo vyako vya habari bila kuuliza wahusika. Tuna msemaji wa serikali, tuna msemaji wa Ikulu lakini hawajafanya juhudi yoyote kumtafuta msemaji wa serikali wamuulize nini kinaendelea. Hawajafanya juhudi yoyote kumtafuta msemaji wa Ikulu wajue nini kinaendelea, lakini kitu wanachotuambia yani hivi vyombo vikubwa kama BBC na Al Jazeera na vyombo vingine, wanachokifanya wanaposti habari ambazo ni habari kutokea kwa hao ambao wao sasa ni vibaraka ambao kwetu huku tunawahesabia sio watu wazuri sana katika hili taifa letu la Tanzania na namna ambavyo hawaitakii mema nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu yangu mweusi mwenzangu, Mwafrika mwenzangu, kwa sababu kama nilivyoongea mwanzo kuwa Magufuli kwetu sisi sio jina tu, no. Magufuli ni itikadi ya kizalendo. Magufuli is not just a name but it is an ideology to black people, kwamba ni itikadi ya kizalendo, patriotism kwa watu weusi. Kwa hiyo leo hii mtu anapoanza kuongelea habari hizi za Magufuli kwamba Magufuli sijui ni mgonjwa sijui nini, puuzeni hizo habari. Hizo habari sio habari za ukweli, ni habari za uongo ambazo wanajaribu kuleta taharuki kwa watu ambao wanajua wana mapenzi mema na rais wetu, wana mapenzi mema na kiongozi wetu, wana mapenzi mema na mfalme wa taifa hili la Tanzania. Wanajaribu kuleta taharuki kupitia vyombo vya habari. Nilikuambia tena siku nyingine kwamba mfano shirika la utangazaji la BBC wanawekeza euro milioni 600 kwa mwaka kuutangazia umma wa Kiafrika. Ni kitu gani hasa wanachowekeza? Ni hicho wanachokiwekeza ni propaganda ambazo wanaziwekeza. Si bure unaona kwenye nchi zingine BBC wameipiga marufuku au watoto wa mtaani wasema wameipiga pini, hakuna kutangaza habari zao. Mfano hata niliona hata China pia wamekataza BBC isitangaze matangazo yao BBC. Kwa nini? Wakasema kwa sababu inawaletea hofu watu, watu wanakufa kwa sababu ya hofu hizo walizozipata kutokea wapi? Kutokea shirika la utangazaji la BBC, kwa sababu wao ni propaganda. Wanataka kuleta hiyo propaganda. Lakini jambo lingine, umeona kwa mfano, mimi nitaongea tu wazi. Umeona kwa mfano hapa kuna hawa watu watano ambao kimsingi sasa ndio haya mashirika ya utangazaji yanachukua habari kutoka kwao. Imagine mtu ana ukurasa wake wa Twitter, ndio mashirika makubwa ya habari wanaenda kuchukua habari kutokea kwenye ukurasa wake wa Twitter. Niambie hii inakaaje hii? Na hiyo ndo wanaivumisha sana, na hapo ndipo imevuma sana, huku wakidai kwamba oh, hali sijui ya rais haieleweki sijui nini na nini.
Hiyo ni uongo na hiyo ni propaganda. Lakini naomba nikutazamishe vitu kadhaa kadhaa, alafu utaweza kunielewa vizuri hiki ninachokiongea, ndugu yangu mwana IBM Channel. Naomba nikutahadharishe vitu, baadhi ya vitu au mambo kadha wa kadha. I hope utaweza kunielewa vizuri kwa hiki ninachotaka kukiongea. Kwa mfano, kitu gani ninachotaka kukiongea hapa? Iko hivi. Hivi vyombo vya habari vimekuwa bize kutangaza habari hii wanayoipata kutokea kwa hawa watu watano, kwa sababu kuna Kigogo, kuna Mange Kimambi, kuna Tundu Lissu, kuna John Mnyika, lakini na huyu mwingine watano, nimewataja hawa wanne, mwingine watano ni Lema, yuko Canada sasa hivi, hatujui naye anafanya nini kule Canada. Ndio taarifa zote wamekuwa wakizichukua kutokea huku. Lakini niwakumbushe jambo moja, kabla rais hajaenda kupumzika, kwa sababu naye ni binadamu anahitaji kupumzika. Kwa hiyo yuko kwenye mapumziko, ndiyo ambayo kauli tumeisikia kutoka kwa viongozi wa serikali, alafu mnatuambia eti viongozi wa serikali wanatudanganya. Na kama rais angekuwa amepata jambo baya, waziri mkuu asingeendelea na ziara, makamu wa rais asingeendelea na ziara, kama rais angekuwa amepata jambo baya kama wale wabaya wanavyomuombea. Hiyo ni propaganda, ni uongo, ni kukupa wewe taharuki na wasiwasi. Ndio maana nakwambia tulia. Yaani wewe hapo mpendwa wangu, wewe tulia, yaani ondoa wasiwasi, kwa sababu kuna watu nimekuwa nikipata simu mbalimbali, watu wakisema sasa hii imekuaje au inakuaje, kwa sababu sisi hatulali, tunamuombea rais wetu kwa sababu tunasikia habari mbaya kumuhusu na nini. No, msiwe na wasiwasi, rais wenu yupo. Viongozi hawa wametuambia kwamba rais yupo na anaendelea kupiga kazi huko huko aliko, huko Ikulu aliko, anaendelea kupiga kazi. Kwa hiyo msisikilize propaganda za watu wale ambao wameshanunuliwa na watu ambao ni wale mabeberu. Msisikilize hizo propaganda. Narudi hapa kwamba ukiangalia kabla rais hajaenda kwenye mapumziko, nakumbuka wiki nzima alikuwa yuko bize kufanya ziara mikoa mitatu, kuzindua vitu mbalimbali, kuzindua miradi mbalimbali. Na haukusikia hivi vyombo vya habari vikitangaza namna ambavyo rais alikuwa yuko bize. Yaani unasikia leo yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho amepita hapa, kesho kutwa amepita pale, kesho kutwa amepita. Haukusikia hiyo taarifa kabisa, lakini unakuja kusikia taarifa ya watu ambao ni wasaliti. Usikubali ndugu yangu Mtanzania, usikubali ndugu yangu Mwafrika, usikubali. Mfalme yuko vizuri na mfalme yuko okay kabisa. Usisikilize hizo propaganda, na suni tu mtaona tu wenyewe. Kwa hiyo unaona wanajaribu kupingana hata na kauli za waziri mkuu, wanajaribu kuzipinga hata kauli za makamu wa rais, wanajaribu kuzipinga hata kauli za wakuu wa mikoa na wabunge. Kwa nini? Hiyo yote wataka waendeleze ile propaganda yao ili nyinyi muendelee huku kuvunjika moyo. Msivunjike moyo ndugu zanguni, mimi nawaambia msivunjike moyo. Sasa swala ambalo nataka kuliongea kidogo, yaani utakaa unamsikiliza Tundu Lissu. Tundu Lissu huyu ukumbuke mwanzo wakati rais ndo ameanza kununua ndege ya kwanza Bombardier Q400, alipoinunua yeye ndo alikuwa wa kwanza kupinga, na sio tu kupinga, yeye ndo alikuwa wa kwanza kuwaambia wale jamaa walioizuia ndege, yeye ndo alikuwa wa kwanza kuenda kuwaambia nendeni mkaizuie ile ndege. Utamsikilizaje mtu msaliti wa namna hii asiyekutakia wewe mema? Hilo ni jambo la kwanza. Nikupeleke kwenye jambo la pili. Wakati Mheshimiwa Rais Magufuli ametaka makinikia yasitoke nje ya nchi, aliyekuwa wa kwanza kuwatetea wazungu alikuwa ni Tundu Lissu. Na hayo yote ameenda si bure. Mheshimiwa mfalme wetu Magufuli anasema hii ni vita ya kiuchumi. Na ndio maana unaona alipoonyesha tu nia ya kutaka kwamba no, tunataka tuongee vizuri haya makinikia, kwa nini mnayachukua mnayapeleka nje? Aliyekuwa wa kwanza kuwatetea wazungu sio wazungu wenyewe walijitetea, no, alikuwa ni Tundu Lissu ndo alikuwa wa kwanza kuwatetea wazungu. Leo unakaa unapitia unapitia akaunti yake ya Twitter, unakutana na vitu ameposti vya ajabu ajabu, achana navyo.
Wewe achana navyo, wewe sikiliza serikali yako inaongea nini. Jamani, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, mimi sio msemaji wa serikali na wala sijatumwa na mtu yeyote. Niko hapa naongea kama mwalimu wa neno la Mungu na kama mzalendo, na namna ambavyo Biblia inavyoongea kwa watu wa namna hii wanaopinga mamlaka, wakati Biblia imesema heshimuni kila mamlaka iliyowekwa kwa sababu imetoka kwa Mungu, na mkiipinga hiyo mamlaka mtakuwa mnashindana na Mungu. Ndicho ninachokiongelea hapa. Kwa hiyo iwe namna hiyo. Lakini hawa watu wana upendo kiasi gani mpaka wakae wanauliza rais wetu yuko wapi? Wakati awamu ya pili ameshinda, Rais Magufuli aliposhinda, yani alipoteuliwa na ile ameapishwa kuwa rais, wao ndani ya chama chao, kwa sababu ndivyo hivyo, ndani ya chama chao walikataa kwamba hatumtambui Magufuli kama rais. Kwa hiyo na wao wakatangaza kwamba nchi ya Tanzania haina rais. Wao kama wao wamejitangazia hivyo kwamba hatumtambui Magufuli kama rais. Kwao katika akili zao Magufuli sio rais. Naomba unielewe vizuri hapa. Kwao kwenye akili zao na fahamu zao Magufuli sio rais wa Tanzania kwa sababu walikataa kumtambua. Lakini leo hii wanauliza rais wetu yuko wapi? Mmemtambua lini jamani? Ni lini ambapo mmerudi kwamba sasa tumemtambua rais kama ni rais halali wa Tanzania, alafu sasa ndio mwanze kuuliza rais wetu yuko wapi? Je, nikuulize swali. Kwani tangu rais ameapa kuingia madarakani ile miaka 5 ya kwanza na hii awamu ya pili aliyoanza, hakuna wakati ambao rais aliwahi kupumzika hata nyumbani, akae tu nyumbani? Hakuna wakati huo? Mbona hawakuuliza maswali? Lakini kuna wakati mwingine tena kuliwahi kutokea kitu cha namna hiyo, rais hakuonekana, watu wakazusha tena. Kwa nini? Hawa ni watu ambao hawamtakii mema rais wetu ambaye ni Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Ndio maana ndugu yangu nakuambia wewe, unatakiwa tu ujielewe na unatakiwa ujue kwamba hii ni vita ya kiroho kwa Watanzania. Maana walishamjaribu kiroho wakamkosa, wakamshindwa. Wakamjaribu kimwili nako wamemkosa. Kwa hiyo kilichobaki sasa wanamuua kupitia vyombo vya habari, kupitia propaganda. Ndicho kilichobakia kutia hofu miongoni mwa watu. Utaona mwingine mara niliona kitu kimoja cha ajabu sana na mtu kama ni mtu mwenye akili aweze kaposti kitu cha namna hiyo. Ameweka picha Rais Magufuli anawaapisha wale mawaziri na mpendwa wetu marehemu aliyekuwa katibu mkuu kule Ikulu, katibu kiongozi marehemu John Kijazi, Balozi John Kijazi yuko hapa pembeni na hawa wengine, alafu ameandika maneno pale. Yani kwenye ile picha wanaonekana wako wanne na rais yuko pale, alafu ameiandikia maneno pale picha akasema eti hawa watatu wameshakufa, alafu bado huyu mmoja anayejidai eti anamwamini amini Mungu na kuwaambia watu watumie malimao na matangawizi wakati yeye yuko kwenye hali mahututi. Imagine mtu wa namna hii, hata sio wa kumchekea, hata sio wa kufungua video yake hata akiposti, hata sio wa kufuatilia akaunti yake. Kwa nini? Kwa sababu anataka awatie hofu ndugu zanguni wa Tanzania wenzangu. Tusikubaliane na mtu wa namna hii ambaye yuko kwa ajili ya kutaka kumfanya rais aonekane sio mtu mzuri. Na kuomba hili lizingatie sana hii. Puuzia vyombo vya habari vyote vinavyoleta propaganda kwa Watanzania. Niliwahi kukuambia hapa wakati fulani, mimi channel nitakazoziangalia ni za hapa kwetu. Taangalia TBC, taangalia ITV, taangalia Channel 10. Kwa nini? Kwa sababu ndizo zinatuelezea ukuu wa mfalme, zinatuelezea uzuri wa mfalme na kazi anazozifanya mfalme, ili tuweze kuzielewa kwa namna hiyo. Kwa hiyo usifanye hivyo. Biblia inasema hivi, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ndivyo Biblia inavyoongea. Kwa hiyo kwenye haya mazungumzo mabaya ndio haya sasa ambayo tunafikia mahali pa namna hiyo. Lakini naomba nikuambie kitu kimoja. Kwa hawa wanaosema kwamba rais sijui anaumwa, sijui yuko wapi, naomba nikuambie kitu kimoja. Hili jambo halijaanza kutokea hapa kwetu. Na katika kutokuanza kutokea hapa kwetu, kwanza niangalie kwenye hii dunia yetu tuliyoko ambayo tunaishi sisi, waliwahi kumzushia pia Kim Jong Un wa Korea. Hakuonekana hivyo hivyo siku 7.
Alivyokuwa hajaonekana, vyombo vya habari vya magharibi ndio vilianza kuzusha kwamba Kim Jong Un amekufa, vikazusha na propaganda hiyo ikaenea kwamba alikuwa na tatizo la moyo, ameshakata moto, na mpaka wakaanza kunini, wakasema kwamba sasa hivi mrithi wake ni yule dada yake anaitwa nani? Anaitwa Kim Yo Jong, nafikiri kitu kama hicho. Wakasema dada yake yule ndio sasa anajiandaa kumrithi, kwa sababu kipindi hicho Kim Jong Un alikuwa haonekani mtaani, isipokuwa Kim Jong Un yule dada yake sasa ndio alikuwa ameshikilia yale majukumu yote ya serikali. Wakasema jamaa tayari ameshakata moto, kama yupo ajitokeze kuongea. Kim Jong Un hakujitokeza mpaka alipojitokeza pale shughuli ya kiserikali ilipomlazimu kujitokeza. Huo ni mfano wa kwanza uweze kuuelewa, kwa sababu hapa unasikia propaganda zinaendelea, oh, wamenyamaza kimya, wanaandaa utaratibu ili makamu wa rais kwa sababu ya katiba achukue nini na nini. Ni propaganda ile ile iliyotumika na vyombo vya habari kumuua Kim Jong Un. Lakini Kim Jong Un mpaka leo yuko hai, na juzi juzi hapa amezindua kombora linaitwaje? Nimesahau kidogo lakini amezindua na kombora juzi juzi hapa. Yupo na yuko fiti kabisa. Hizo ni propaganda, unatakiwa uelewe. Lakini nirudi katika Biblia, na nikirudi katika Biblia nitasoma kwenye Taurati ambayo wote waumini wa Kikristo na waumini wa Kiislamu tunaamini katika Taurati au Nabii Musa ambaye tunamwamini wote. Ukisoma kitabu cha Kutoka katika Biblia sura ya 32, Nabii Musa kama kiongozi wa wana wa Israeli alifika mahali Mungu alimwambia, nenda mlimani nikakupe maono kwa ajili ya kuliongoza taifa la Israeli ili uweze kulifikisha kwenye nchi ya asali na maziwa. Kama jinsi ambavyo Magufuli anavyofanya, anataka kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Manake hatutatoka nje ya Tanzania by the way, lakini tunapoongelea nchi ya ahadi manake tunaongelea yale ambayo ni maisha bora, kujenga uchumi vizuri na vitu vya namna hiyo. Lakini anapotaka kutupeleka huku ndivyo hivyo. Kwa Musa alipoenda kule siku 40, hizo ndani hizo siku 40 wananchi wakaanza kuandamana kwa kiongozi aliyekuwepo amebaki, wakasema Musa hatumuoni, hatujamuona ni siku 7 sasa. Na ujua alikaa siku 40. Ikabidi waanze utaratibu mwingine, wakatengeneza miungu, wakatengeneza mungu mwingine. Hawakutengeneza yule mungu wa mbinguni aliyewatoa kule kwa Firauni au tunasema kwa Farao, wakatengeneza mungu mwingine. Alafu baada ya siku 40 kiongozi ndio anatokea. Na wao walianzisha hiyo hiyo propaganda, wakasema pengine huko ameshakufa tayari. Hili jambo sio geni kwa watu wa namna hii, wanaweza wakakukosesha hata wewe, alafu na wewe ukakosea ukaanza kuingia kwenye matatizo. Naomba nisome kitabu cha Kutoka hapa, sura ya 32 mstari wa kwanza. Anasema hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka mlimani, wakakusanyana wakamwendea Haruni wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Angalia hii kauli hapa, hatujui yaliyompata. Maana kama watu wengine wanaposema kwamba sintofahamu ziko kwa sababu hatujui yaliyompata kiongozi wetu. No, hakuna lililompata kiongozi wetu. Huyu yuko mahali private ambapo yuko anamsikiliza Mungu ampe maono kwa ajili ya taifa la Tanzania, anatakiwa alitoe wapi na hapa lilipofikia anatakiwa aliongoze alipeleke wapi. Yuko anamsikiliza Mungu, yeye kama yeye ametulia na utulivu kabisa, ili Mungu aendelee kuongea naye kuhusiana na taifa, kwanza mahali alikolitoa na mahali alikolifikisha, alafu kutoka hapa kwenda mahali kwingine. Kwa hiyo Watanzania, ndugu zangu, ni msiwe na wasiwasi. Je, mumewasahau hao watu kwamba ni watu ambao hawapendi maendeleo ya Watanzania? Je, mmesahau kwamba wamemtafuta mfalme kwa kila kitu, Mfalme Magufuli kwa kila kitu wamemkosa, kiuchumi wamemkosa, kimwili wamemkosa, kiroho wamemkosa. Kilichobaki ni kumuua kupitia vyombo vya habari vya dunia na ulimwengu, kupitia propaganda wanayoileta leo hii. Usikubali. Usikubali, usikubali, usikubali. Ninakusihi ndugu yangu, usikubaliane na hizi propaganda. Huu ni uongo ambao wameutengeneza. Nikwambie tu kweli. Katika safari ambazo Rais Magufuli amewahi kusafiri, nafikiri ni safari kama 4, Alizowahi kutoka nje ya Tanzania, na safari ya mbali sana ilikuwa ni ile ya South Africa. Ndio ilikuwa safari ya mbali sana aliposafiri na mzee wetu Mrisho Jakaya Kikwete, mfalme wa nne wa nchi ya Tanzania, ambaye alipotoka yeye ndio akapokea huyu sasa mfalme wa tano ambaye ni Magufuli. Na safari za nje ya Afrika amesafiri mara sifuri, kwa maana kwamba hajawahi kusafiri safari hata hii moja. Leo unaambiwa Magufuli amechukuliwa, amepelekwa Kenya. Kenya akakaa siku mbili, akatoroshwa akapelekwa India. India akakaa siku mbili sijui na kwenyewe akatoroshwa akapelekwa Ujerumani. Ujerumani akakaa siku mbili na kwenyewe akatoroshwa akapelekwa South Africa. Sasa ndugu zanguni, huyu ni mgonjwa au ni tua? Maana mtu wa tua ndo anaweza akafanya hivyo vyote. Kwa uelewe hiyo propaganda. Kwanza elewe huo uongo ulivyo. Haya. Wanachokisisitiza wao, wanataka tukubali kupokea chanjo, ili hali Denmark imekataa kupokea chanjo, ili hali Marekani sio watu wote wamechanjwa na shughuli zinaendelea na lockdown zinatolewa Marekani kwenye baadhi ya majimbo. Lakini bado tunaambiwa kwamba no, nyinyi mnatakiwa tukubaliane na nini? Tukubaliane na chanjo. Lakini Netherlands visiwa vile vya Netherlands wame suspend hii chanjo aina ya AstraZeneca kwamba inasababisha kuna kitu kinaitwa blood clotting, maana yake kuganda kwa damu, yani kuganda kwa damu, kwa sababu watu wanapotumia zile chanjo, yani ikiingia mwilini inagandisha damu. Rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia kitu kimoja ambacho nilikishangaa kidogo, kwamba hawa watu kitu wanachokifanya katika mwili wa binadamu kwenye hizi chanjo kama chanjo, kuna nafikiri wana science watakuwa wanaelewa vizuri, mimi sio mzuri sana kwenye science, lakini kuna chromosomes ndani ya mwili wa binadamu. Sasa chromosome ile ya 8 ni kwamba yenyewe inahusika na mienendo ya mtu, kwamba mtu vile anavyokuwa na utu, anaweza akawa na huruma, akaona jambo hapa kamhurumia mtu. Kwa hiyo hii chanjo ikiingia inaenda kuivunja vunja ile chromosome number 8, ambayo hiyo ikivunja vunja hiyo chromosome, huyu mtu anakuwa kama mnyama, anakuwa kama robot. Hawi tena mtu katika akili zake na ufahamu wake wa kawaida, anakuwa ni like a robot. Kwa nini? Kwa sababu hiyo imevunjwa vunjwa. Yaani ndicho kitu ambacho wanachokifanya, na watu wengi wameonekana kufa kwa sababu ya hii chanjo. Ndio hawa watu wanalazimisha. Nilisikia kiongozi mwingine wa kisiasa akiongea kwamba ile misikiti mitakatifu ya Madina na Maka, wale walinzi wa misikiti wamesema kwamba mtu hataruhusiwa kuingia mle ndani kama hajapata chanjo. Na wakati huo wakataka huyo kiongozi wa kisiasa akataka BAKWATA, Baraza la Waislamu Tanzania, waishinikize serikali kupokea chanjo. Sasa kama sisi chanjo hatutaki na wewe unataka kwenda kuhiji Maka na unaona hivyo, manake wewe una hela. Jamani, nenda Kenya hapo tayari wenzetu wamepokea chanjo na wako tayari hapo kupigwa chanjo. Nenda ukachanjwe, pitiliza, nenda Maka. Ukifika kule waonyeshe, jamani, mimi mwenzenu nimechanjwa, niingie kuswali. Kwa nini? Kwa sababu wanajaribu kupitia imani zetu, wanajua hawa kupitia imani zao tutawatega na tutawakamata. Hata Qur'ani imeongea hivyo, Msahafu Mtakatifu umeongea hivyo, hata Biblia imeongea hivyo kwamba wapo wanaokuja kupeleleza uhuru wetu, alafu wajue tunamwabudu Mungu wetu namna gani, alafu watutege katika kumwabudu Mungu wetu, wajue kabisa hawa na Mungu wao hawawezi wakafarakana, hivyo lazima tupitie huyo huyo Mungu wao ili tuweze kuwapata. Wasomaji wazuri wa Biblia wanakumbuka wakati wa Daniel, kitabu cha Daniel, wale watu walimpata Daniel kupitia Mungu wake anayemuamini. Mtanzania mwenzangu, ndugu yangu, usikubali hizi propaganda za hawa watu ambao siku zote wamekuwa wakiliombea mabaya taifa la Tanzania. Siku zote wao wamekuwa ni vibaraka wa mabeberu ambao wanataka kuwauzia nchi mabeberu. Ukumbuke kwamba tunapokuwa hivi Mfalme Magufuli hivi ambavyo anafanya, hii ndiyo sawa. Sasa kwa nini? Kwa sababu tukikubaliana na hizi propaganda tukasema tuwape hawa watu sasa hebu niambie, huyu ndio kiongozi ambaye angetakiwa kutawala, ambaye anamuombea mkuu wa nchi mabaya, ambaye anamuombea mfalme wetu mabaya, ndio kiongozi ambaye alikuwa anatakiwa atawale hili taifa. Na waambieni ndugu zangu, tungeuzwa kila kitu, yani tungeuzwa kila kitu, tungeuziwa na sisi wenyewe tungeuzwa ndani ya nini, tungekuwa ni mali ya hao ambao ni ndugu zake.
Kwa hiyo hizi ni propaganda, usizikubali, ni vitu vya uongo. Hakuna kitu kama hicho wanachosema kwamba sijui hali ya rais iko hali yuko sijui yuko hali mahututi, sijui amepelekwa wapi. Huo ni uongo. Ndio maana nimekuambia wamemshindwa kiroho, wamemshindwa kimwili kumuua, wameshindwa kiuchumi kumwangamiza. Sasa hivi wameamua kumuua kupitia vyombo vya habari, kupitia propaganda. Kwa nini wanachokifanya? Wanacheza na akili yako. Akili yako ikishamuondoa huku akilini, basi. Kwa hiyo mfalme wetu yuko fiti kalikiti, mfalme wetu yuko poa, na mmesikia viongozi wakuu wa serikali wameongea kuhusiana na mfalme wetu kwamba yuko fiti. Nyinyi msiogope ndugu zanguni, hawa waacheni, tunawajua, ndo tabia yao hiyo, hawanaga jema, hawataki kuona hata kitu chochote ambacho ni chema. Ndio maana nikakupa ule mfano, amechaguliwa wakasema hatumtambui kama rais. Leo hii wanahoji eti rais wetu yuko wapi? Amekuwa rais wenu lini wakati mlikuwa hamumtambui? Jamani, watu wanaoleta fujo na vurugu. Mimi sipo kisiasa, no. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Mimi niko namtumikia Mungu, lakini siko kisiasa, ila naongea kizalendo. Watu wanaotaka kuleta taharuki katika ili taifa letu la Tanzania, au watu ni wa kuwakataa, si wa kuwakubali. Ubarikiwe sana, unaendelea kutufuatilia. Karibu sana, na endelea kumuombea mfalme wetu, endelea kumtakia heri mfalme wetu. Mungu amjalie afya njema ili aendelee tena na tena na maono yale ambayo yako moyoni mwake kwa ajili ya watoto wake aweze kuyatimiza. Ubarikiwe sana mpendwa wangu ambaye umeendelea kunifuatilia. Amina, amen.